Shosti Tusemezane.
Asubuhi nimekutana nayo darasa la nne, naenda kufanya mitihani. Nikaambia unasoma wapi? Akanitajia shule. Nilikuwa kwenye bajaji asubuhi, naenda kazini, anaenda kufanya mtihani. Uko la ngapi? La nne. Nikaambia yeye nyie ndio mnafanya mtihani, yeye unaenda kufanya mtihani gani? Hata sijui. Nyie hata sijui. Kwanza nikamfikiria, alafu nikasema ni haki yake pia kutokujua. Kwa nini? Kwa sababu darasa la nne ni darasa ambao wanafanya mitihani sana. Lakini pia kama angekuwa na mzazi ambaye anafuatilia, si angekuwa anajua leo ana mitihani na inahusu kitu gani. Lakini what if hata na mzazi ambaye anafuatilia jamani? Ndio vile mtoto ana struggle mwenyewe, anakuletea matokeo mabovu, unamlaumu, akati huyo mtoto asubuhi anaenda kwenye mtihani ambao hata hajui ni nini. La nne, sio la pili, sio la kwanza, la nne, ambaye ndo very soon anafanya mitihani ya taifa. And wazazi tunakuja tunalaumu, lakini yule mtoto amenifanya nimfikirie sana the whole day, namuwaza kwamba tunalipa ada, tunawapeleka tuition, wanatuletea matokeo mazuri, tunakuwa proud, lakini sometimes we don't do efforts. The struggle ya watoto wanao struggle wenyewe ni kubwa sana. Yes, mchaka mchaka wa maisha. Yes, wazazi wengi tuna mchaka mchaka kabisa jamani, haya maisha yetu yalivyo ya kila siku haya ya kutafuta ada zao na nini, mchaka mchaka. Lakini imagine huyu mtoto angekuwa anaenda kufanya NECTA. Alafu ana somo asubuhi ni hesabu au geography au masomo yoyote vile, alafu hajui ni mtihani gani anaenda kuufanya. Wakati huo mzazi wake anajua mtoto wake anaenda kufanya mtihani gani, lakini huyo mzazi wake anaamini mtoto wake atafaulu. Lakini huyo mtoto anayeaminiwa atafaulu hajui anaenda kufanya mtihani gani. Jamani, hem turudini nyuma kidogo. Wazazi, turudini nyuma kidogo jamani, hebu tuangalie watoto wetu. Yes, yani hiyo yes, anaweza akawa she's very bright, she's very good. Ndio hiyo nafika mtoto wangu she's very bright. Yes, she's very bright. Yes, she's very bright. Lakini ana struggle mwenyewe. Na tukikaa kwenye mabana mashoga zetu huku tunaambia mtoto wangu ana akili, anafaulu. Yaani mimi najivunia sana mtoto wangu. Umepanda hiyo mbegu ya kujivunia au kulipa ada tu?